Akizungumza na waandishi wa habari, Kaimu Kamanda Polisi Mkoa wa Morogoro, Mugabo Wekwe, amesema wahamiaji hao haramu wamekutwa wametelekezwa katika pori la kijiji hicho cha Kwampangile, barabara ya Iringa Morogoro, ambapo hadi sasa jeshi hilo linaendelea kuwasaka waliowatelekeza.
Majira saa 2 usiku huko maeneo ya kitongoji cha Kwampangile kilichopo katika kijiji cha na kata ya Doma, tarafa ya Mlali, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro, askari wakiwa doria na misako walipokea taarifa kutoka kwa msiri za kuwepo kwa kundi la watu wasiofahamika. Mara baada ya kupata taarifa hizo, askari polisi walifika eneo la tukio na kufanikiwa kuwakuta wakiwa wamejificha porini. Baada ya kuwahoji, walibaini kuwa ni wahamiaji haramu toka nchini Ethiopia. Waliingia nchini bila kibali na kutelekezwa katika eneo hilo. Bado tunaendelea kumtafuta mwenyeji wao.
Kamanda Wekwe anatoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kusafirisha na kuhifadhi wahamiaji haramu, kwani ni hatari kwa usalama wao na nchi kwa ujumla.
Wote ni raia wa Ethiopia wenye umri kati ya miaka 19 hadi 35. Uchunguzi na msako mkali unaendelea kubaini waliowaingiza wahamiaji haramu hao pamoja na washirika wenzao wanaofanya shughuli za usafirishaji wa binadamu. Hatua za kuwafikisha watuhumiwa mahakamani zinafuata kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji. Natoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano mzuri kwa jeshi la polisi kwa kufichua uhalifu na uhalifu wa aina zote.
Ushauri wangu kweli, mimi binafsi nafikiri serikali iendelee kuweka sheria kali, waendelee kuweka sheria kali ili wale wanaohusika kuwaleta wakamatwe na wao pia waendelee kukamatwa.
Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top Habari.